Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV, ni kushukuru tu kwa wewe ambaye unatenga muda wako na wakati wako kuendelea kuitazama na kuifuatilia Ayoma TV upande wa Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kule YouTube kwa kile ambacho tunakiweka. Nikusihi tu endelea kuwa karibu na peji ya Ayoma TV kule YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na kwingine kokote ambako tunapatikana. Naam, kama tunavyofahamu tayari baadhi ya timu zimeshaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia Young Africans wao tayari nao wameshaingia kambini kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo, na mpaka kufikia leo ni siku ya nne tangu waingie kwenye maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia na kwa upande wa michuano ya kimataifa tunafahamu kabisa watakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Lakini tangu waingie kwenye kambi kule Avic Town ambako wao ndo wamefanya iwe sehemu yao kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa bado hawajawasili. Tukimzungumzia mfano wa Fiston Mayele, alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa bado hawajarudi kuungana na wachezaji wengine kwa ajili ya mazoezi, na kuna taarifa zilikuwa zinasema kwamba pengine Mayele akaondoka Young Africans akaenda Kaizer Chiefs. Zilisambaa picha pia akiwa na baadhi ya watu wa Kaizer Chiefs kwamba pengine Mayele ndo basi tena Young Africans. Lakini siku ya jana tumeona Mayele amewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuungana na wenzie, wachezaji wenzie pamoja na viongozi wa benchi la ufundi kufanya maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ukiachana na Fiston Mayele ambaye jana tumeshuhudia akirejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi, tuliona pia kwenye mazoezi ya siku ya jana alikuwepo Khalid Aucho ambaye yeye alichelewa kufika, lakini siku ya jana tulimuona kwenye mazoezi akiwa na wenzie, kwa maana kwamba amesharejea, amejiunga na kikosi. Lakini wachezaji wengine ambao walisajiliwa wapo wakina Gael Bigirimana, yeye alikuwepo, Alo Malisa alikuwepo, lakini kwa upande wa Bernard Morrison bado hatujamshuhudia kwenye mazoezi, kwa maana kwamba na yeye bado hajaungana na wenzie wakina Juma Shaban, lakini wakina Jesus Moloko Makambo, Yusuf Asman, wote hao ni wachezaji ambao wapo kikosini na wanaendelea kufanya mazoezi, wakina Denis Nkane, wakina Dickson Ambundo, wote hao ni wachezaji ambao tayari wapo na viongozi wa benchi la ufundi, wakina Mohamed Issa Banka, wote hao wapo kwenye kikosi cha mwalimu Nabi kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia golikipa Diarra ambaye ni golikipa kutoka kule Mali naye yupo, lakini kumbuka pia Stephane Aziz Ki baada tu ya kusajiliwa na yeye akajiunga na kikosi na tayari ameanza mazoezi na wachezaji wenzie kwa ajili ya msimu ujao, wakina Abdallah Shaibu Ninja na wengineo wengi, lakini bado hatujawaona wakina Yannick Bangala, wakina Juma Shaaban na wakina Bernard Morrison, bado hawa hatujaona kwenye mazoezi ya Young Africans. Kile ambacho kitakuwa kinajiri kwa upande wa mazoezi ya Young Africans, Simba na timu nyinginezo tutakuwa tukuletea kupitia peji hii ya Ayoma TV kwa upande wa YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Jina langu ni Zaina Mohamed, endelea kuitazama Ayoma TV.